Mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nakujia na somo inasema, ijue misingi ya upako wa kimungu. Ijue misingi ya upako wa kimungu. Kuna upako wa kishetani usio na misingi yoyote, na kuna upako wa kipepo ambao hata ukitenda dhambi bado upako unabaki vile vile, bado neema katika kuimba inabaki vile vile, lakini upako na neema ya kimungu ina misingi yake. Sasa leo tutajadili misingi ya upako wa kimungu au misingi ya neema ya kimungu. Kila kitu kina kanuni zake. Ni vya kishetani tu, navyo lazima uzingatie kanuni za kishetani za kutenda uovu, ndivyo unavyozidi kuwa na upako na neema machoni pa watu wanaomtumikia shetani. Lakini vya kimungu vina kanuni na taratibu zake. Sasa leo tutaingia, hata kama ni kwa uchache kabisa, tuongelee misingi ya upako wa kimungu. Kuna watumishi wengi wanakuwa ni kama wana upako, akiweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa ni kama wanapona, wenye pepo wanalipuka, wengine wanasema tulikuwa hivi lakini sasa tumepata utajiri, tulikuwa maskini lakini sasa tumepata utajiri. Unaweza kuangalia pamoja na shuhuda zote hizo, lakini ukiangalia unakuta hapo kanisani wa kuvaa visketi vifupi wanavaa, bado wa kuvaa visuruali wanavaa, bado wa kujilembalemba hovyo wanavaa. Unaweza kuangalia huo upako ambao watu wanashuhudia, misingi yake mbona hatuelewelewi? Mbona misingi yake sio neno la Mungu? Mbona misingi yake inapingana na Biblia, inapingana na neno la Mungu? Kwamba huyu nabii, huyu mchungaji ni kweli anaombea watu wanapona, lakini huo upako umetokana na nini? Mbona misingi yake inapingana na neno la Mungu, inapingana na Biblia? Ndio ujue kwamba huo upako sio upako wa kimungu. Lakini upako wa kimungu una misingi. Misingi yake tutaichimbua kwa maandiko, tutaichimbua kwa maandiko, kwa sababu hatutishwi na miujiza. Hatutishwi na miujiza kwa sababu miujiza sio tiketi, upako sio tiketi, neema sio tiketi, bali tiketi ni kanuni. Kanuni ndo tiketi ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kanuni ndo tiketi ya kuingia hata mbinguni. Lakini bila kanuni hata ufanye miujiza bado ni bure. Kwa haraka haraka kabisa, kwa haraka haraka tusome katika kitabu cha Mathayo hapa kwa haraka haraka, Mathayo 7. Mpendwa, hatuangalii huyu mtu anaimba kwa neema kiasi gani, tunaangalia huyu mtu amefuata kanuni kiasi gani, kwa sababu neema halisi ya kimungu ina misingi. Misingi ya neema ya kimungu. Neema ya kimungu ina misingi. Misingi lazima uwe mtu wa msimamo sana na neno la Mungu. Ukikuta mtu ana neema kwenye uimbaji alafu hana msimamo kwenye neno la Mungu, hiyo neema ujue ni ya kishetani. Ukikuta mtu ana neema kwenye kuhubiri alafu kwenye kuhubiri kwake alafu ukigeuka nyuma unakuja kuona hana msimamo wa neno la Mungu, ujue neema iliyo nyuma ya kuhubiri kwake ni neema ya kishetani. Neema kabisa ya kimungu ina misingi yake. Sasa leo tutachimbua tuijue misingi ya neema ya kimungu, misingi ya upako wa kimungu, misingi ya miujiza ya kimungu. Nisome hapa katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 7, Mathayo sura 7 mstari wa ngapi? Mstari wa 23, mstari wa 21 anasema, Mathayo 7:21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Anasema si kila mtu anayeniambia Bwana Bwana, anayefanya miujiza, sio kila mtu ataingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yeye atakayefanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Manake ni yeye atakayefuata misingi ya Baba aliye mbinguni. Kumbe kila upako una misingi, kila neema ina misingi. Bila misingi, neema yoyote ulionayo katika kuimba ni neema ya kishetani. Bila misingi, neema yoyote ulionayo katika kuhubiri, katika kufanya chochote, katika miujiza ni neema ya kishetani. Neema kabisa ina misingi. Neema ina misingi. Moja kwa moja tuangalie misingi yake ili niweze kumaliza hapa katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ile sura, tuangalie misingi ya neema ya kimungu, misingi ya upako wa kimungu, misingi ya miujiza ya kimungu.
Miujiza tu kabisa hii inayotokea from nowhere, hiyo sio miujiza. Miujiza kabisa ina misingi, msingi ambao mtu anakuwa ameenda mbele za Mungu kwa uaminifu kwa miaka mingi. Mtu anakuwa ameenda mbele za Mungu kwa uaminifu kwa miaka mingi. Sio hivi vizinzi vya wanawake, vibinti vinazinizini ovyo, vina maboyfriend ovyo, hivi vinabii vinazinizini, lakini kikisimama kinaombea watu wanapona. Vibinti vikiimbisha vinabariki watu, wengine wanalia. Kulia kwa watu kwa sababu wewe umeimbisha sio ishara, sio tiketi inayokuambia, inaweza kukutambulisha kwamba kweli unachokifanya ni cha Mungu. Hata makahaba wanaimba huko baa, watu mpaka wanalia. Ukifuatilia nyimbo za wengi akina Lucky Dube, wale walikuwa wanavuta bangi, akina Bob Marley, lakini nyimbo zao zilikuwa zinawaliza wengi. Nyimbo za kina Michael Jackson zilikuwa zinaliza wengi. Nyimbo za kina Tupac zilikuwa zinaliza wengi. Wale sio kwamba vile vitu walivyokuwa wanavifanya, sio kwamba ilikuwa neno la Mungu wanaofanya. Kwa hiyo ndio ujue kwamba hapana, sio kila unavyomwimbia Mungu watu wanalia, sio kwamba kile kitu kweli una Mungu. Kipimo kinachoonyesha kweli unachofanya ni cha Mungu na Mungu yuko nyuma yako ni misingi, msimamo wa neno la Mungu, kuishi maisha matakatifu kwa miaka mingi, kwa kipindi kirefu. Tuangalia katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza ule mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba ndo hapo ninakuja kuiona misingi halisi ya neema au ya upako wa kimungu. Anasema kwamba Zaburi 1 mstari wa kwanza anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye midhaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Sikia huyo mtu hata akija kuwa na neema, akiimba watu analia, ujue hicho kipawa na neema hiyo ni ya kimungu. Akiombea watu akipona, ujue huo upako ni wa kimungu. Akitabiria watu mambo yakawa, ujue huo utabiri ni wa kimungu, huo unabii ni wa kimungu. Lakini ukikuta mtu ni mzinzi, mtu ana tamaa, ana mawazo machafu, ana hasira, anatapeli watu, anaibia sadaka, lakini bado akiombea watu anapona, ujue huo upako na hiyo neema ni ya kishetani, kwa sababu neema kabisa na upako kabisa wa kimungu una misingi, una misingi. Misingi ndio hii tunasoma kwamba huyu mtu kabla hajaanza kuangusha mapepo, kabla hajaanza kuimba, inatakiwa huku nyuma awe na maisha matakatifu ya kuketi mahali ambapo hapana mizaa, ya kuketi mahali ambapo ni serious, mahali ambapo anawaza sawa sawa, ananena sawa sawa, anatenda sawa sawa, anafikiri sawa sawa, anawaza tu neno la Mungu muda wote, anawaza kufanya kazi na kufanya kuliishi neno la Mungu. Nimalizie mstari wa 3, anasema naye sikia, au narudia tena mstari wa kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye midhaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Sikia, baada ya kuwa mkamilifu, baada ya kutembea kwa ukamilifu mbele za Mungu, baada ya kuishi maisha yasiyokuwa na dosari mbele za Mungu, ndipo hasa inaanza kuja miujiza. Mstari wa 3 anasema, naye ndipo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake, uzao miujiza yake, uzao neema yake, uzao kibali chake. Anasema uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo ndipo litafanikiwa. Ukikuta hujafuata sheria yote ya Mungu, Biblia imekataza vimini, wewe unavaa vimini. Biblia imekataza mwanamke asinyoe denge wala mwanaume asinyoe kiduku, lakini wewe bado unanyoa kisela. Biblia imekataza vinguo vya kihuni vya kikahaba. Biblia inasema kwamba mwanamke asivae mavazi yampasao mwanaume, lakini ukijikuta wewe unavunja sheria, unavunja neno la Mungu, lakini bado unakuta ukisimama kuimba bado ni kama watu wanalia, ukiimbisha watu wanalia, ukihubiri watu wanasema tumebarikiwa. Ujue hivyo vitu ni vya kishetani, ni vya kishetani. Usitishwe na kusifiwa kwa watu, usitishwe na watu kukusifu, tishwa na wewe kutembea kwenye kanuni na sheria za Mungu. Msingi halisi kabisa wa huduma, msingi halisi kabisa wa huduma, msingi wa upako, msingi wa kipawa chochote ni hivi: kuishi kwenye sheria ya Mungu, kuishi maisha matakatifu. Ukiishi maisha matakatifu ndipo utakapokuja kutokea huku, anasema nawe utakuwa, ndipo utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao kila utakalolitenda, ukiwekea mtu mkono anapona, Ukisimama kuimbisha watu wanabarikiwa, lakini ukijikuta hata yani wewe una maisha machafu, lakini ukiimbisha watu wanabarikiwa. Wewe una maisha ya hovyo, lakini bado ukihubiri watu wanabarikiwa. Unajua hayo mahubiri ni ya kishetani. Ni ya kishetani hata kama unasoma Biblia. Biblia ya kweli lazima ianze kwanza kubadili maisha, uweze kuishi kwenye hii sheria ya Mungu, kwenye sheria ya Mungu hii. Lakini bila kuishi kwenye hii sheria, hivyo vyote unavyovifanya ni vya kishetani. Miujiza, upako, neema ya kimungu ina misingi yake. Bila kufuata misingi hii ya neno la Mungu, miujiza na neema yoyote ulionayo kwenye eneo lolote, hiyo neema sio ya Mungu, ni neema ya kishetani. Nimalizie hapa katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo mstari wa ngapi hapa? Mathayo 7 hiyo hiyo niweze kumaliza mstari wa 21. Mathayo 7:21. Mathayo 7 mstari wa ngapi hapa? Mathayo 7:21 nimalizie hapa, anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ni kweli mliimba kwa miujiza, mliimba kwa neema, mlihubiri kwa neema, mkafanya miujiza, mkatikisa pepo, lakini hamkujua kwamba iliwapasa kuishi kwenye misingi ya neema ya kimungu. Yaani neema yoyote, usiangalie neema watu wanavyolia unavyoimbisha. Usiangalie neema watu wanavyolia unavyohubiri. Usiangalie neema watu wanavyolia unavyofundisha. Usiangalie neema unavyotabiri mambo yanakuwa. Angalia neema kwa kufuata neno la Mungu. Neno la Mungu likikukataza hiki ukilitii, hapo ikija neema hiyo ujue ndio ni ya kimungu. Lakini ukikuta neno la Mungu linakukataza hivi wewe unafanya, bado neema imesimama pale pale. Hiyo neema sio ya kimungu, hiyo ni neema ya kishetani. Kwa siku ile utakataliwa macho makavu. Kristo atasema sikujui wewe utendao maovu. Ulifanya miujiza, uliimbisha, ulibariki watu, ulitoa unabii, mambo yakawa, lakini bado sikujui wewe utendaye maovu, sikujui, ondoka kwangu. Mtu wa Mungu, niseme tu ifuate misingi ya huduma na neema vya kimungu ili umalize mwendo salama. Amen.